Yes, mambo vipi familia ya Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu ili uweze kufahamu taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziachia kila wakati. Na leo mtazamaji wa Father Media, nimekusogezea tu uweze kufahamu takwimu toka mashindano ya AFCON yalipoanzishwa mwaka 1957. Tutafahamu ni timu gani ambazo ziliweza kutwaa kombe hili mara nyingi, lakini timu gani ambazo ziliweza kucheza fainali mara nyingi. Basi nikwambie, ungana nami mtazamaji wa Father Media ili uweze kufahamu kwa kina zaidi juu ya mashindano haya ama michuano hii ya kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON. Sasa tukianza na timu ambazo zilishawahi kushinda mara nyingi kombe hili la AFCON ni Misri ambayo iliweza kushinda taji hili mwaka 1957 pale pindi tu lilipoanzishwa, lakini mwaka 1959, lakini mwaka 1986, mwaka 1998, mwaka 2006, 2008 na 2010. Misri walikuwa ndio watwaji wa kombe hilo, yani walitwaa mara saba. Lakini timu ya pili ni Kameruni ambao wao waliweza kutwaa kombe hili mara nne, yani mwaka 1984, mwaka 1988, mwaka 2000 na mwaka 2002. Kameruni waliweza kutwaa kombe hili mara nne, wakifuatiwa na Ghana ambao nao pia waliweza kutwaa kombe hili mara nne mwaka 1963, 1965, 1978, 1982. Lakini wanaoshika nafasi nyingine ni Nigeria. Hawa waliweza kutwaa kombe hili mara tatu, ambapo walitwaa mwaka 1980, mwaka 1994 na mwaka 2013. Lakini kwa upande mwingine timu ambazo ziliweza kufuzu sasa kombe hili mara mbili, nikiwa nazungumzia mara mbili hawa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wao waliweza kutoa kombe hili la AFCON mara mbili tangu mwaka 1968 hadi mwaka 1974. Lakini timu nyingine ni Cote d'Ivoire. Hawa waliweza kutwaa 1992 na 2015. Lakini timu nyingine ambazo hizi ziliweza kutwaa kombe hili kwa awamu moja moja ni Ethiopia, lakini Sudani, Congo, Morocco, Afrika Kusini, Tunisia na Zambia. Hawa waliweza kupata taji hili la kombe la mataifa la Afrika, yani AFCON, kwa mara moja mara moja. Lakini mtazamaji wa Father Media, nataka tu nikufahamishe tena kwamba ni mataifa gani ama nchi zipi ambazo ziliweza kucheza kombe hili, yani kuingia fainali mara nyingi. Timu ambazo zilicheza fainali mara nyingi ni Misri, Ghana, Kameruni, Nigeria, Cote d'Ivoire Coast, Tunisia, Sudani, Zambia, Algeria, Ethiopia, Morocco, Afrika Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini Kongo, Mali, Senegal, Uganda, Guinea na Libya. Lakini kwa upande mwingine mtazamaji, ni kuambie tu michuano hii ya kombe la mataifa yani AFCON imeweza kulima. Lakini sasa kwa muda huu ni kuonyeshe tena mtazamaji, ama uweze kufahamu nchi ambazo shindano hili la AFCON liliweza kuhudhuriwa kwa wingi zaidi. Sasa tukiangalia taifa la kwanza ni Misri ambao wao walihudhuriwa mara nne na mwaka 1959. Lakini pia tukija kuangalia taifa lingine ni Ethiopia, Tunisia, hawa ni mara tatu, lakini mara mbili ni Sudani, Nigeria, Cameroon, Libya, Cote d'Ivoire, Algeria, Morocco, Senegal. Lakini kwa mara moja ni Afrika Kusini, Burkina Faso, Mali, Angola na Guinea ya Ikweta. Mi nikwambie tu mtazamaji wa Father Media, kwa faida zaidi ni kuambie tu kwenye mashindano haya ya AFCON toka Yaanzishwe, ni wachezaji wapi ama unahitaji kufahamu wachezaji gani ambao waliweza kushinda mabao mengi. Na kwa upande wa wachezaji ambao waliweza kushinda mabao mengi, kuna Samuel Eto'o, huyu aliweza kushinda mabao 18, huyu ni kutokea katika nchi ya Cameroon. Lakini yupo Laurent Pokou, huyu kutoka the Ivory Coast, huyu aliweza kushinda mabao 14. Lakini yupo Rashid Yenki, huyu ni kutokea Nigeria, yeye aliweza kushinda mabao 13. Lakini yupo Hassan El Shazly, huyu Hassan El Shazly ni kutokea kule nchi ya Misri, huyu aliweza kushinda mabao 12. Lakini yupo Patrick Momba na Hossam Hassani, hawa waliweza kugongana mabao 11-11. Patrick Mboma kutoka Cameroon, lakini Hossam Hassani kutoka Misri. Lakini yupo Ndaye Mulamba, huyu aliweza kushinda mabao 10 kutoka nchi ya Congo. Lakini mwingine ni Didier Drogba kutoka Ivory Coast, lakini Joel Tiel kutoka Ivory Coast, lakini Mengistu Wek, lakini Francis Lud na Kalusha Bwalya pamoja na Santos. Lakini mwingine ni Abdoye Troll, huyu aliweza kushinda mabao 9. Lakini mwingine ni Manucho pamoja na Ahmed Hassan, Willy Bedfors na Pasco Fernande, hawa waliweza kushinda mabao 8. Lakini wengine ni kuna Flavio, kuna Roger Milla, kuna Taha Abdulaziz, kuna Ali Abo Gresha, kuna Frederick Kanut, kuna J Okocha, kuna Beni Mskas na Christopher Katongo, hawa waliweza kushinda mabao 7. Lakini kuna Mayanga Maku, kuna Mohamed Aboutrika, kuna George Al Hassani, hawa waliweza kushinda mabao 6. Lakini wapo ambao waliweza kushinda mabao 5. Kuna Ladak Belom kutoka Algeria huyu. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Father Media, bila kusahau kusubscribe, kucomment na kufuatilia channel yetu ya Father Media. Basi nikwambie endelea kufuatilia channel yetu ili uwe mtu wa kwanza wa kuweza kufahamu mambo yote makubwa ambayo tunakuwa tunakuachia kila wakati. Nilikusogezea mimi naitwa Gervas Machaku na hii ni Father Media.